Let's say it together. Power. There is power in the name of Jesus. You got it. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Yeah. To break every chain, break every chain, break every chain. Declare it, say, to break every chain, break every chain, break every. Now somebody lift your hands in the air right here.
Kawaida. Haleluya! Weka mikono yako juu nipate kuomba na kufungua mkutano huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Mungu na Mwokozi wa ulimwengu, libarikiwe jina lako takatifu na utukuzwe na kuhimidiwa, uketie katika kiti cha enzi. Tuna siku 5 mfululizo, tuna mikutano 6 katika nchi yetu ya Tanzania, kwenye kitovu cha nchi yetu ya Tanzania. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba uibariki mikutano hii. Mbariki mhubiri wa kimataifa ndugu yetu Daniel Kolenda. Bariki wahubiri wote watakaosimama katika viwanja vyote. Tunaomba Mungu wa mbingu, imani Bwana ikadhihirike katika taifa letu la Tanzania. Upendo wako na roho yako ikamimine katika nchi ya Tanzania. Miujiza ambayo haijawahi kutokea tangu kuumbwa ulimwengu ikatokea.
Wala shujaa ila kwa uweza wa Mungu Baba, ya Mungu Baba, ila kwa uweza, kwa mamlaka ya Mungu Baba, ila kwa uweza wa Mungu Baba, kwa mamlaka ya Mungu Baba, Baba yetu, kwa mamlaka ya Mungu Baba, kwake Bwana mimi sitaogopa.
Kuzungumza nawe.
That when somebody comes to you
Mtu akija kwako
and they're wearing a sachet
na amevaa hiyo ya wahudumu, hiyo alama nyekundu,
and you're the one that's put their hand up to receive Jesus,
na umenyosha mkono ili kumpokea Yesu,
please only give your contact details
wape maelezo yako
to someone that has a sachet, okay?
au wenzetu ambao wamevaa vitambaa vyekundu na ambao wana beji.
And a badge. They might not have a badge, but they need a sachet, okay?
Anaweza akawa hana beji, lakini akawa amevaa hicho kitambaa chekundu.
If someone is not wearing a sachet, don't give them your details.
Kama mtu hajavaa hizo alama mbili, usimpe taarifa zako.
And I want to encourage you, if any of you volunteers are pastors,
Na niulize kama kuna yeyote aliyejitolea ambaye ni mchungaji hapa,
please, then now that you are saved booklets,
uwe na kitabu hiki cha Sasa Umeokoka.
they are for Sifan.
Ni kwa ajili ya Sifan.
You give them to the person that has received salvation.
Unampa mtu ambaye amempa Yesu maisha yake.
And if you have any left,
Na kama ambavyo vimesalia,
you then take them at the back of the church.
utavipeleka kule nyuma ya mkutano.
Amen?
Amen.
Just give me one more moment. I'm going to say something else.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Hebu inua mikono yako juu namna hiyo. Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu, Yesu ni wangu mimi wa uzima wa milele. Yesu wa uzima, Yesu wa uzima.
Twende, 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 twende. Ala Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Ala, ala, ala Yesu. Ala Yesu, ala Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Telemuka, telemuka, mpaka chini, telemuka, shi. Ashi. Telemuka, telemuka, mpaka chini. Sijaona watu wanatelemuka. Telemuka, telemuka, mpaka chini. Telemu, tele. Haleluya! Vigelegele, vigelegele. Ale Yesu! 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 Ale Yesu! Ale Yesu! Ale ni Bwana! Ni Bwana! Ale ni Bwana! Ni Bwana! Ni Bwana! Ni Bwana! Ale ni Bwana! Wakina mama wapi vigelegele? Kama una kitambaa chako, tunaenda kuzungusha. Tunaenda kuzungusha. Twende namna hii. 1, 2, 3, twende. Twende. Sijaona mpaka kule. Haleluya! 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 Jose. Nikisema zunguluka zunguluka. Hebu zunguluka na mimi tu namna hii. Hebu zunguluka basi. Basi twende namna hii. Aha. Ayi. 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 Hebu zunguluka zunguluka. Ah, sijaona kule wanazunguluka, twende namna hii. Hebu zungu, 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 zungu. Alafu hebu piga namna hii. Piga namna hii. Twende hivyo hivyo tu. Twende namna hii. Twende tu, twende tu, twende tu, twende tu, twende tu, twende tu, twende tu. Wapi vigelegele? Yesu wa uzima, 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 Yesu wa uzima. Natamani hapo wanaocheza hao. Natamani hapo mnaocheza mweke duara. Weka duara. Weka duara hapo. Ehe. Ehe, umenielewa. Ehe. Weka tu duara hapo. Twende. Weka tu duara. Weka duara moja kubwa hapo. Ehe. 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 Tunakwenda kucheza kimakabila. Haleluya. Wagogo mupo? Wagogo muko wapi? Nataka nicheze na Wagogo. Nataka nicheze na Wagogo. Wagogo wanacheza, Wagogo wanacheza, Wagogo wanacheza, Wagogo wanacheza, wanacheza Wagogo, Wagogo, Wachaga mupo? Nataka nione Wachaga wanapocheza. Wanacheza, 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 Wachaga, ayi, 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 ayi. Wachaga wana, Wachaga wanaje, aje, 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 Haleluya! Wasukuma mupo? Twende Wasukuma. Wasukuma wanacheza huyo.
Hey. Ninaziona nguvu zake mahali hapa. Haleluya. Hey. Inua mikono sema haleluya. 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 Hebu paza sauti mwabudu Bwana. Haleluya. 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 Asante Yesu. Asante kwa wema wako. Asante kwa neema yako. Bwana asante. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante Yesu. Hebu nyanyua mikono yako juu. Naomba mziki mnyamaze kwa dakika moja. Nataka makusanyiko kusanyiko ile mpaza sauti yako kwa Bwana. Mpazie Bwana sauti, unaweza ukanena kwa lugha. Mwabudu Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Bwana asante kwa neema yako. Mwambie Bwana asante kwa kibali hiki. Ria papa papa sakarabo. Mpaka kule mwisho, mnyanyua mikono yako juu. Paza sauti yako. Mpaka kule nyuma, nyanyua mikono yako juu. Nataka nisikie sauti yako tu. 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 Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ria pa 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 saka. Ria bo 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 shaka rabo. Mungu yuko mahali hapa. Mungu yuko mahali hapa. Anasubiri moyo wako. Anasubiri moyo wako. Anasubiri moyo wako. Maandalio ya moyo ya mwanadamu, jawabu linatoka kwa Mungu. Anasubiri moyo wako. Nyanyua mikono yako juu. Hebu paza sauti yako, hiyo sauti ya imani. Mwambie Bwana, ninakuhitaji.
Asante kwa neema yako.
Nina
Asante.
haja nawe kila saa. Hey, hawe ziwi hey, oku ifa o Yesu, hey, nakuhitaji, hey, rapasata ovi yo kila saa oni zese Mwokozi nakuhitaji, hey, Yesu nakuhitaji ovi yo kila saa. Nyanyua mikono yako juu. Oni sese Mwokozi nakuhitaji. Yesu, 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 Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Mwite Yesu, mwite Yesu. Ria baba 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 shatarabo. Rapa pa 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 pa. Ria pa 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 shata. Ria mama mama mama.
Tunakuabudu. Ni nani kama wewe Bwana? Ni nani kama wewe Bwana? Duniani na mbinguni, duniani na mbinguni, hakuna mwingine. Raposa, sina jina lingine.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
People of Kimara, I am here to give you very good news.
Watu wa Kimara, niko hapa kuwapa habari njema sana.
Are you ready for good news?
Tayari kwa habari njema?
If you're ready, just wave your hand
Kama uko tayari, hebu punga mkono wako
and give me a big smile.
na nipe tabasamu
A big smile.
kubwa.
Amen.
Amen.
Now, we are here in Kimara
Kimara
and we are ready for a very special time.
tayari kati muhimu sana.
Now, you have been looking at the pictures of the man of God.
Sasa mmekuwa mkitazama picha za mtumishi wa Mungu,
You have seen his name there,
mmeliona jina lake pale,
and you have seen his face there.
mmeona nyuso yake pale.
But now the good news that I have for you now
Lakini sasa habari njema nilionayo kwa ajili yako sasa,
is the man of God is here to give you a very special message.
mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa kukupa ujumbe maalum kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. These men of God have come a long, long way to be here in Dar es Salaam.
Mtumishi huyu wa Mungu ametoka mbali sana kuwepo mahali hapa Dar es Salaam.
They have left their home and their families and their place to come here
Wameacha nyumba zao na familia zao kwa ajili ya kuja mahali hapa
because they love you.
kwa sababu wanakupenda.
Given to you by the witch doctor.
Kama una kitu chochote ambacho ulipewa na mganga wa kienyeji,
I'm talking about idols, charms, amulets, fetishes, and you name all those things.
ninazungumza juu ya sanamu, irizi, vitu vyote vile ulivyo navyo, irizi iwe zindiko lolote ambalo ulipewa na waganga wa kienyeji,
You bring them Friday night and put them in these drums.
wewe vilete Ijumaa jioni na uweke ndani ya haya mapipa.
Let me tell you why.
Ngoja nikwambie kwa nini.
Friday we will light them with fire.
Ijumaa tutaviwasha na moto, tutavichoma
We will burn them. And you will be set free in Jesus' name.
na utawekwa huru katika jina la Yesu.
You understand?
Unaelewa?
I was in one city and a young lady came to me.
Nilikuwa katika mji mmoja na binti mmoja akaja kwangu, alikuwa amevaa mkufu kwenye shingo,
She had a necklace around her neck. And she said, "Preacher, this necklace was given to me by the witch doctor.
na akasema, mhubiri, huu mkufu nilipewa na mganga wa kienyeji,
And the witch doctor told me that if I take it off, I will die.
na mganga wa kienyeji akaniambia kama ukivua utakufa.
I said, the devil is a liar.
Nikamwambia ibilisi ni muongo, hautokufa bali utaishi.
You will not die, but you will live. I took the scissors and I cut it off of her neck.
Nikachukua mkasi nikakata kutoka kwenye shingo yake.
And she did not die, my friend. She was set free.
Hakufa rafiki yangu, bali aliwekwa huru.
Let me tell you what's going to happen this week here in Kimara.
Ngoja nikwambie kile ambacho kitaenda kutokea wiki hii hapa Kimara.
Every witch doctor in Kimara is about to go out of business.
Kila mganga wa kienyeji Kimara anakaribia kukosa wateja.
Witchcraft will no longer work in Kimara.
Uchawi utafanya kazi tena Kimara.
You don't need witchcraft.
Hauhitaji ushirikina, hauhitaji waganga wa kienyeji.
You don't need witch doctors. All you need is Jesus.
Kile unachohitaji tu ni Yesu.
Say Jesus.
Sema Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, gentlemen. You can put those down.
Asanteni ndugu zangu, mnaweza mkaweka mapipa chini.
Now I want to talk to you about what's going to happen right now, right here tonight.
Sasa nataka nikwambie kile ambacho kitaenda kutokea sasa hivi wa saa huu mahali hapa hapa.
I'm going to preach the gospel.
Nitaenda kuhubiri Injili.
The gospel is the power of Jesus Christ unto salvation.
Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu.
And as you listen tonight, the power of God is coming into your life.
Na ngali unavyosikiliza jioni ya leo, nguvu ya Mungu inakuja katika maisha yako.
You will be saved.
Okoka, utawekwa huru,
You will be set free. And then we are going to pray for the sick.
na tutaenda kuombea wagonjwa.
How many of you need a miracle in your body tonight?
Wangapi kati yenu mnahitaji muujiza kwenye mwili wako jioni ya leo?
Hallelujah.
Haleluya!
Miracles, miracles, miracles are coming to you now.
Miujiza, miujiza, miujiza inakujia sasa.
Are you ready?
Uko tayari?
I said, are you ready?
Nimesema uko tayari?
All right, praise the Lord.
Sawa, Bwana asifiwe.
Tonight, I'm going to preach from the book of Romans chapter number 10.
Jioni ya leo nitaenda kuhubiri kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 10.
Romans chapter 10
Warumi sura ya 10
and verse 13.
na mstari wa 13.
This is a very short scripture,
Hii ni mstari mfupi sana,
but very, very powerful.
lakini wa nguvu sana.
And this is what it says.
Na hichi ndicho inachosema:
Everyone who calls upon the name of the Lord shall be saved.
kwa kuwa kila aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
Let me read it one more time.
Ngoja nisome mara nyingine moja.
Everyone who calls upon the name of the Lord
Kila mmoja aliitiaye jina la Bwana
shall be saved.
ataokoka.
Say amen.
Sema amen.
Now, in a couple of years from now,
Sasa miaka kadhaa baada ya leo,
you might not remember me.
unaweza usinikumbuke mimi,
You may not remember the name Kolenda.
unaweza usinikumbuke jina Kolenda,
You may not remember Evangelist Evelina Smain.
unaweza usimkumbuke mwinjilisti Evelina Smain,
You may not remember Evangelist Dennis Artashevsky.
unaweza usimkumbuke mwinjilisti Daniel. Ngoja niwaambie kinachotokea.
Those of you in the back of the field, let me tell you what is going to happen.
Nyinyi ambao mpo kule nyuma kabisa katika uwanja, ngoja niwaambie kinachotokea.
This week, Jesus will show up.
Wiki hii Yesu atadhihirika.
He is passing through this place.
Pita mahali hapa, vipofu wataona, viziwi watasikia,
The blind will see. The deaf will hear. The dead will be raised.
wafu watafufuliwa, viwete watatembea,
The cripples will walk. Demons will be cast out.
mapepo watatolewa,
Addictions will be broken.
uteja utavunjika,
And your life will never be the same again in Jesus' name.
na maisha yako yatabakia kuwa kama alivyokuwa katika jina la Yesu.
Say amen.
Sema amen.
Now, I have something very special to tell you about.
Sasa ninacho kitu maalum sana cha kukwambia.
I am not here in Kimara this week alone.
Siko Kimara mahali hapa wiki hii peke yangu.
I have come with a mighty woman and a mighty man of God.
Nimekuja na mtumishi mkuu wa Mungu wa kiume na wa kike,
And I want to introduce them to you tonight.
na nataka niwatambulishe kwenu jioni leo.
The first one is Evangelist Evelina Smain.
Wa kwanza ni mwinjilisti Evelina Smain.
Hallelujah.
Haleluya!
This is a mighty preacher of the gospel.
Huyu ni mhubiri mkuu wa Injili.
How many of you know that Jesus uses women to preach the gospel?
Wangapi kati yenu mnajua Mungu anawatumia wanawake kuhubiri Injili?
And you will be mightily blessed by her ministry.
Na mtabarikiwa kwa namna ya pekee na huduma yake.
Also, Evangelist Dennis Artashevsky,
Na pia tuko na mwinjilisti Dennis Artashevsky,
another mighty man of God.
mtumishi mwingine mkuu wa Mungu.
And together we are working here this week.
Mara nyingine tena kwa mwinjilisti Evelina pamoja na mwinjilisti Dennis.
Now I want to talk to you about tomorrow night.
Sasa nataka niwaambie juu ya kesho jioni.
Everybody say tomorrow night.
Kila mtu aseme kesho jioni.
Say it louder, tomorrow night.
Sema kwa sauti, kesho jioni.
Tomorrow night is going to be an amazing night.
Kesho jioni itaenda kuwa jioni ya ajabu.
Tomorrow night, the power of God is coming down on this field.
Kesho nguvu ya Mungu inashuka mahali hapa.
And two things I want to tell you about that we feel from the Holy Spirit.
Na vitu viwili nataka niwaambie ambavyo tunavihisi kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Number one, God is going to set many people free from tormenting spirits.
Moja, Mungu ataenda kuwaweka watu wengi sana huru ambao wanateswa na roho chafu.
Many of you are tormented in your mind.
Wengi mnateswa katika akili.
Many of you are tormented in your dreams,
Wengi mnateswa katika ndoto.
tormented in your thoughts.
Mnateswa katika mawazo.
And this is what the Lord says.
Lakini hichi ndicho ambacho Bwana anasema.
Tomorrow night, that torment is over in Jesus' name.
Kesho jioni hayo mateso yameisha katika jina la Yesu.
No more nightmares.
Hakuna tena ndoto mbaya.
No more bondage.
Hakuna vifungo.
No more chains in the brain.
Hakuna tena minyororo katika akili yako.
You will be set free and you will receive peace.
Utawekwa huru na utapokea amani.
Everybody say peace.
Kila mmoja aseme amani.
Peace.
Amani.
Jesus will give you peace tomorrow.
Yesu atakupa amani kesho.
Amen.
Amen.
We are also praying for the sick.
Na pia tutaomba kwa ajili ya wagonjwa,
And mighty miracles of healing will happen here.
na miujiza mikuu ya uponyaji itatokea mahali hapa.
I don't know what problem you have,
Mimi sijui ni tatizo gani ulilo nalo,
but when you go home tomorrow night,
lakini utakaporejea kesho jioni nyumbani, utarejea ukiwa huru, utarejea ukiwa umeponywa, na utaenda ukiwa umebarikiwa katika jina.
you will go home free. You will go home healed, and you will go blessed. In Jesus' name. Say amen.
Amen.
I also want to tell you about something that is going to happen here on Friday night.
Na pia nataka kuambia kitu ambacho kitaenda kutokea Ijumaa jioni.
Everyone